إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، فإن خير الكلام كلام الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، فالعياذ بالله من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. عباد الله، التقوى لباس كلباسكم، ومن لم يلبس لباس التقى تجردا عريانا ولو كان كاسيا. فخير لباس المرء طاعة ربه، فلا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu katika imani, kwanza kabisa tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, na shukrani haqiqiyun alistimalu ni'mata Allahi bima arada almun'imu, ni kuzitumia na kuzitumikia neema ambazo Allah tabaraka wa taala alizotuneemesha kama inavyompendeza Allah tabaraka wa taala. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, na Allah amesema ni wachache mno wenye kutekeleza shukrani hii. Wengi wao ni wenye kutumia neema za Allah tabaraka wa taala juu ya kumkasirisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, swala na salamu zimfike habibuna al-Mukhtar Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu min Allah wa taslim, kwa kazi kubwa aliyoifanya kuupambania umma huu kutoka katika kiza cha ujinga. Ndugu alikuwa haongei na ndugu, jirani na jirani walikuwa ni maadui. Wa alafa baina qulubi. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akatupambania kuziunganisha nyoyo, watu wakawa ndugu. Ndugu zangu, wasia wangu wa kwanza ni kuihusia nafsi yangu ambaye mimi niko mbele yenu ni mnyonge zaidi na ni mwenye mapungufu mengi. Nina haja na nina kiu ya kuihusia nafsi yangu Kusimama katika mstari ambao ametutolea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika napenda niwahusie nanyi ndugu zangu katika imani, kusimama katika mstari huo huo ambaye ametuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si mwingine ni wasia wa takwa, an taj'ala alwiqaya bainaka wa baina almaasi. Takwa ni kuweka uzio, kuweka ukingo baina yako na baina yale ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoyapigia marufuku kuyaendea. Binadamu hakuumbwa kwa kuachwa tu aishi kwa matamanio. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi anadhani binadamu ataachwa bure bure aishi kwa matamanio yake anavyotaka, kalbahaim? Hapana, binadamu amepewa mipaka, akaambiwa tilka hududullahi fala taqrabuha, hii ni mipaka ya Allah, hapa ni marufuku kuvuka. Ndugu zangu, ama anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kitabeba afiku ayuha almuslimun, zindukeni enyi Waislamu. Lima, kwa nini? Asili ya mwanadamu ni mwenye kujisahau, asipozinduliwa anaghafilika, na akifa katika hali ya mughafala amekufa katika hali ya hasara. Kwa hivyo tunatumia mihrabu zetu, membari zetu kuzinduana mara kwa mara, ili mwanadamu awe na kumbukumbu, ametoka katika hali gani, yupo katika hali gani, anaelekea katika hali gani. Lazima mwanadamu aishi ala basira, juu ya uono na mtazamo, aujue mwelekeo wake, na huu ndio Uislamu. Lidha afiqu ayuha almuslimun, alyawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Ad-dunya amadun qalilun wal akhirah abadun tawilun. Sa'atu al-layli wan nahari tantahibu al-a'mar. Ya ibna adam innama anta ayyam kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Afiku ayuha almuslimun. Ndugu zangu, leo ni siku ama leo ni fursa ya kutenda, kufanya, kutafuta, kutubu, kuswali, kutasaddaq. Ni muda wa amali wala hisab. Karatasi ya malipo hatuioni. Wa ghadan hisabun wala amal, lakini kesho yetu ni muda wa kupokea karatasi ya malipo, hakuna tena fursa ya kufanya. Ad-dunya amadun qalil, dunia ni kipindi cha muda mfupi sana. Wal akhiratu abadun tawil, na akhira Ina milele yenye mwanzo usio na mwisho wenye kuendelea. Saatu llaili wan nahari tantahibu al-a'mal, nyakati zinapozunguka na ndivyo umri wetu unavyokwisha. Kila saa, kila dakika inavyogonga ndivyo maisha yetu yanazidi kufika mwisho. Ya ibna Adam innama anta ayyam, we mwanadamu mfano wako wewe ni kama siku. Kullama dhahaba yaumun dhahaba ba'du, kila unapoona siku imekwisha basi elewa na wewe unaisha. Innana fi mamari llaili wan nahar, sisi tupo katika mapito ya usiku na mchana. Fi ajali muntakisa, katika muda mchache wenye kuzidi kupungua. Wa a'mali mahfudha, matendo yetu yanarekodiwa. Wal mautu ya'ti baghtata, na kifo kinakuja ghafla. Faman yazra'u khairan yushiku an yahsadu rahbata, yule mwenye kuchuma ama mwenye kupanda mambo mazuri anatarajiwa kuvuna mambo mazuri. Waman yazra'u sharran yushiku an yahsadu nadamata, na yule mwenye kuchuma, yule mwenye kupanda vitu vibaya, kadhalika anatarajiwa kuvuna majuto. Walmuttaquna sada walfuqahau qada wa majalisuhum ziyada. Ibadallah, wacha Mungu ndio wawe dira zetu za maisha, kuangalia namna gani walikuwepo, namna gani waliishi, ilikuwaje kuwaje mpaka wakabashiriwa janna wakiwa bado wako hai. Walfuqahau qada, wanavyuoni wetu ndio wawe viongozi wetu kwenye mambo yetu. Ibadallah, hapa nazidi kutilia mkazo. Leo kuna mambo yanashangaza. Ndoa zinafungwa misikitini kwa maelekezo ya kitabu na sunna, lakini zinapotokea itilafu za ndoa zinaenda kusuluhishwa katika sehemu ambazo hakuna elimu ya hiyo ndoa ambayo wao wameipata katika msikiti. Hadha aibu, haya ni mapungufu. Tuwaamini wanachuoni wetu, kama waliweza kutuunganisha, basi vile vile wanaweza kutuunganisha hata baada ya kuikhtalifiana. Pia wanaweza kufanya sulhu ya migogoro yetu ya kifamilia, tena katika njia zilizokuwa za kheri, kama alivyoelekeza Allah tabaraka wa taala kwamba watu ikiwa wamekhtalifiana, basi ni moja kwa moja warudi katika kitabu. Na tunakipata wapi? Alfuqaha qada wa majalisuhum ziada, vikao vyao sio vikao vya kujidharau. Leo mtu akiitwa na mwenyekiti anaitikia wito hata kama ana jambo la kumshughulisha, lakini akiitwa na kiongozi wake wa dini, hata kama hana ubize atautengeneza ubize ili tu asiitikie ule wito. Ni kudharau na kutokuthamini nafasi zao. Afiku ayuha almuslimun, tuzindukane na kipengele hicho. Ayuha almuslimun, kun mimman yabitu wa huwa yadhkur, kuwa miongoni mwa watu ambao kulala kwao ni kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Wayasbihu wa hammuhu an yashkur, anapambazuka na asubuhi malengo na dhamira Ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hali aliyokuwa nayo. Yabitu hidran min alghafla wa yasbihu farhan lima asaba min alfadli warahma. Analala, kulala kwake ni kwa tahadhari, kila wakati kujiskani, kutafakuri hali nilionayo, kama umauti utanikuta katika hali hii, je, mimi makazi yangu yatakuwa ni wapi? Yabitu hidran min alghafla wa yasbih, akipata fursa ya kuiona asubuhi nyingine, fariha lima asaba min alfadli warahma, anakuwa ni mwepesi wa kufurahi katika zile fadhila na rehma alizopewa na Allah tabaraka wa taala. La ya'mal bi shay'in min alkhairi riyaa wala yadaa shay'an minhu hayaan, hafanyi chochote lengo ni kuwaonyesha watu kwamba yeye amefanya, yeye ameswali, yeye ametasaddaq, yeye amekuwa kadha, yeye amekuwa kadha. Hafanyi riaan, lakini wala yadaa shay'an minhu hayaa, na hachani na kitu chochote heti kwa kuogopa aibu kwamba hapa nikiswali watanionaje, hapa nikivaa kanzu au nikijitambulisha kwa mimi Muislamu watanifikiriaje, hapa nikiachia ndevu kadha kadha itakuwaje? Kuna watu wanaacha khairati, wanaacha sunan, wanaacha kujitambulisha, hawataki kabisa kutambulika. Haya, mtu anaona haya, anaona haya kudhihirisha Uislamu wake kazini kwake, anaona haya kudhihirisha Uislamu wake sokoni kwake, anaona haya kudhihirisha Uislamu wake nyumbani kwake. Wako dizaini ya Waislamu wa namna hii. Afiku ayuha almuslimun, tuzindukane na hayo enyi Waislamu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala haya tuliyoyasikia tuweze kuyafanyia kazi. Udu Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu katika imani, khutba yetu anwani yake sio ngumu kuikariri katika kichwa, lakini inaweza ikawa ngumu katika utekelezaji kama tutajivika mavazi ya uzembe. Afiku ayuha almuslimun, zindukeni enyi Waislamu. Ndio khutba inayobeba mambo mengi ndani yake, lakini kila mtu anatakiwa ajiangalie katika sehemu ambayo yeye anaghafilika nayo. Na tutakapokuwa tunapita kwenye sehemu ambayo wewe ndiyo sehemu ambayo inakugusa, basi weka nia ya kwenda kujisafisha katika kipengele hicho. Yakhlu liyana wa yukhalitu liyalam. Muislam anatakiwa ni mwenye kukaa peke yake, liyaghnam, ili achume ghanima, apate mavuno, kujitenga kwa ajili ya ibada. Wa yukhalitu liyalam, na anachanganyika ili ajifunze. Majalisu dhikri ma'al fuqarai ahabbu ilayhi min majalisi laghwi ma'al aghniyai, kuchanganyika na watu wanaoonekana madhalili kwa sababu hawana fedha au kipato, ahabu ilaihi, yeye anavutiwa zaidi kuwepo katika vikazi hivyo kuliko kuchanganyika na matajiri fi majlisi laghwi, katika majlisi au vikao au katika vijiwe vya kijinga na upuuzi. Leo ni tofauti, watu wanajifaharisha kwa kuambatana na mtu fulani kwa sababu ya cheo chake au fedha zake, bila ya kujali kwamba yeye anadhurika nini au anadhurika vipi kwa kuambatana na mtu wa sampuli hiyo. Wala takun mimman yatamanna almaghfira wa ya'mal fi alma'siyah, usiwe katika watu ambao wanatamani wasamehewe tu, lakini yeye bado anaendelea yasiru, bado anang'ang'ania fil ma'siyah, katika uovu. Tala alayhi al-amal fafatira, matarajio yake ni makubwa sana mpaka anazembea. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah anasamehe shekhe, Allah ni mwingi wa huruma. Fafatira, mpaka anazembea kabisa. Tala alayhi al-amad faghtarra, muda anauona bado mwingi, faghtarra, mpaka anadanganyika. Yanzuru dunya binadhrati al-ightirar la binadhrati al-i'tibar, anaitazama dunia kwa jicho la udanganyifu, sio kwa jicho la kimazingatio. Kila mmoja awe na macho ya mazingatio katika kuitazama dunia, tusiwe na macho ya udanganyifu. In utiya lam yashkur, akipewa huyu hata shukurani hana. Naam, wapo watu wamepewa neema za Allah hawashukuru, ni kulalamika mwanzo mwisho. Analalamika kuliko fakiri asiyekuwa na kitu. Allah amempa neema ambazo zinaonekana, zinasifika, zinatafutwa, lakini yeye ukimsikiliza sauti yake ni bora uisikilize sauti ya maskini ambaye au miskina dha matraba. In utiya lam yashkur, hata akipewa hana shukurani. Wa in ibtuliya lam yasbir, akiingizwa kwenye chumba cha mitihani subira hana. Yatakallaf ma lam yu'mar, ni mwepesi wa kujibebesha majukumu kwa mambo ambayo kwake sio lazima. Wayudayyi ma huwa akbar, na ni mtu wa kipaumbele kuyapuuzia yale mambo ya kimsingi. Ndio hali za Waislamu wa leo. Anatoa mabilioni ya fedha katika mambo ambayo ma lam yu'mar la faida fihi, lakini mfate na jambo la msingi umuone namna gani anavyolipuuzia. Shekhe, inshallah tutalifanyia kazi, kesho njoo chochote kitu kitapatikana. Anazama anatoa 2000. Umempa jambo la bilioni la mamilioni, na yeye angeweza kufanya hata nusu yake. Anazama anatoa 5000. Ah, shekhe, sadaka chochote bwana. Yuhibbu salihin, ni mwepesi wa kuonyesha anawapenda watu wema. Wala ya'mal amalahu, lakini hataki kabisa kufanya kama wema wanavyofanya. Wayabghidhu almusiin, ukimsikia kwa sauti anaonyesha chuki, kuwachukia watu waovu na wabaya, walevi, kadha, wazinzi, kadha. Ni mwepesi wa kuonyesha hasira bilmusiin, kwa wakosevu. Wa huwa ahaduhu, lakini yeye ni katika hao. In sajada nakara wa in jalasa hadara wa in saala alhafa wa in suila sawafa wa in haddatha halafa wa in halafa hanatha. Sifa zote mbaya tupu. Miongoni mwa sifa zake, in sajada nakara, akisujudu anadokoa dakika mbili kaondoka msikitini. Yeye ni mtu wa mwisho kufika, lakini yeye ndio mtu wa kwanza kutoka. Ukisoma kul huwallahu kama umesoma surati al-Baqara. Ndio swala zao, ndio ibada zao. Ladha ya dini imekufa katika moyo. Insaala, itokee ameombwa, itokee insuila sawafa, akiombwa, bwana we kuna jambo kadha, basi sawafa. Nadhani wanachuoni watakuwa wanaelewa herufi ya saufa inavyotumika. Ni mtu basi tuta Tutafanya inshallah, tutakuangalia sawafa. Lakini insaala, itokee yeye ndio anahitaji, alhafa ni king'ang'anizi mpaka jambo lake litimie. Ni wale ambao Allah amewaambia yasaluna nnasa ilhafa, alhafa. Wa in haddatha, ikiwa anatoa labda ahadi, maneno, maelezo, halafa ni mwepesi wa kutoa kiapo. Lakini in halafa hanafa, akiapa anavunja kiapo chake, ni mwepesi wa kuvunja kiapo. In wuidha kalaha wa in mudiha fariha, akipewa mawaidha ni mwepesi wa kukasirika, hawa wanatushambulia, kadha kadha, ni mwepesi wa kuonyesha hasira zake. Lakini imudiha fariha, akisifiwa ni mwepesi wa kufurahi. Yandur nadhara alhusud wa ya'rif i'rad alhuqud. Ndugu zangu katika imani, sifa za wabaya ni nyingi, lakini kila mmoja tumalizie kwa kusema tuba liman badara umruhu alqasir faamara bihi dara almasir. Pongezi kwa wote wanaofanya pupa kutengeneza nyumba yao ya milele, wanatumia umri wao uliokuwa mchache kwa ajili ya kuimarisha nyumba ya milele. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa aqimis salah.